Sensa hii tunategemea itagharimu kama shilingi za Tanzania bilioni 629. Katika fedha hizo asilimia 70 tunategemea zitatoka katika source za serikali na asilimia 30 zitatoka katika source za wadau, na wadau pamoja na watu wa nje ambao mashirika ya nje, marafiki zetu, lakini vile vile tunategemea source za ndani wakiwemo private sector ambao tumeanza kuzungumza nao, lakini kwa upande wa serikali mashirika ya serikali ambao wanaweza kusaidia wao ama kufinance huduma za kampeni au in kind kwa kutumia shughuli zao, mfano wale wanatoa risiti kuitangaza sensa kupitia risiti zao. Kwa hivyo tunachoomba ni kwamba serikali sasa iendelee kuwashajiisha hasa mashirika yake haya kuendelea kushirikiana nasi katika kuitangaza sensa ambalo ni jukumu letu sote.
Kupongezeni kwa kazi nzuri ambayo imeendelea kufanyika mpaka sasa. Dalili zote zinaonyesha kwamba tunakwenda vizuri, maana sensa ya majaribio imetoa picha kwamba jambo hili litafanyika kwa ufanisi. Kwa hivyo tuwashukuru kwa kazi hii, na niseme tu kwamba serikali tuko tayari kwa lolote ambalo mtaona tunaweza kusaidia, basi mtufikishie tu ili tuweze kuchukua hatua stahiki mapema. Zoezi la ajira litakaloanza mwezi wa 4, kama mnavyofahamu, swala la ajira sasa hivi lina hisia kubwa na hivi mlivyopanga naunga mkono kwamba wanaofanya wawe watu maeneo husika. Hoja iwe tu uwezo wao. Lakini nadhani hiyo itaondoa malalamiko ambayo huwa tunayapata mara zote ikitokea mambo kama haya. Nimeachwa, kachukuliwa mtu wa mbali. Sasa hayo tukiyaepuka itakuwa jambo zuri sana, na hata sensa yenyewe itapata ufanisi kama mtu anawajua wale anaoenda kuwahesabu. Kwa hiyo nadhani ni wazo zuri na muendelee na kujipanga hivyo. Ni matumaini yangu kwamba hakutokuwa kuna eneo ambalo halina hao wenye sifa. Nategemea karibu kote watapatikana. Na nadhani kwa jinsi mlivyojipanga hatuna shaka kwamba haya mambo yatakwenda vizuri. Mashirika yetu kutoa msaada, nadhani mtakuwa mmepata nafasi ya kuzungumza nao. Basi kama kutakuwa kuna ziada inayohitajika, msukumo unaohitajika, basi mtatuarifu tu, lakini nadhani ni jambo ambalo lina maslahi mapana ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo tutakuwa tayari kuliunga mkono 100%.